Guys, kitu ambacho kinatuangusha sana, tunajikuta tunataka misaada au tunataka vitu tunavyovitaka katika maisha yetu kutoka kwa watu ambao tunawataka sisi, sio kutoka sehemu ambazo Mungu ndio anataka zitoke. Yaani kwa mfano, wewe unataka destiny helper wako ni lazima awe ndugu yako, labda baba yako mdogo, baba yako mkubwa, awe ni dada yako, awe ni mdogo wako, ndo awe destiny helper wako. Yaani unapomwambia Mungu, naomba labda nipate karo ya watoto wangu, dada yangu anisaidie, ana uwezo wa kunisaidia, ni lazima anisaidie. Yaani unakuwa unamuomba Mungu vitu kwa kupointi kabisa watu ambao unataka wakusaidie wewe. My dear, sio kila ndugu yako ni destiny helper wako. That's what I've come to realize. Sio kila ndugu yako ni destiny helper wako. Yaani kuna watu wengi sana wanafanya vizuri katika saiko yako, lakini wale watu kwa namna moja au nyingine, they were not meant for you. Sio destiny helpers wako, ni madestiny helper wa watu wengine. Ndio maana unaweza ukawa na ndugu zako wanafanya vizuri sana kimaisha, lakini hawakushiki wewe mkono. Sometimes sio kwamba wanapenda, yani wale watu sio destiny helpers wako. Kwa hiyo wewe mwambie tu Mungu, dear God, I surrender to you. I surrender my problems to you. Mwambie tu Mungu nimesurrender. Unajua Mungu hapendi kupangiwa, kwa sababu Mungu anatujua sisi hata kabla ya kutoka katika matumbo ya mama zetu. Mungu anatujua tungali tuko tumboni mwa mama zetu. Mungu anatujua. Kwa hiyo wewe mwambie tu Mungu, I surrender my problems to you, kwa sababu wewe kwako kuna salama, wewe kwako hakuna kinachoshindikana. Usijipangie destiny helper, my dear.